Matumizi ya damu ya Yesu Kristo, jinsi tunaweza kutumia damu ya Yesu kwa maisha yetu. Siku hizi watu nasikia watu wanaomba, mtu anaomba anasema, navunjavunja shetani, namkatakata, anachukua upanga na mkatakata kwa damu ya Yesu. Je, damu ya Yesu inatumika kukatakata vitu? Damu ya Yesu inatumika kuvunjavunja vitu? Naongea na mtu. Damu ya Yesu inatumika kukatakata vitu. Ninakatakata, ninavunjavunja, ninaharibu kwa damu ya Yesu. Je, hiyo damu ya Yesu inatumika hapa? Leo ningependa tuangalie matumizi ya damu ya Yesu Kristo na kwa nini tunatumia damu ya Yesu Kristo. Nataka ujue kana kwamba kuna agano la kale na kuna agano jipya. Agano jipya ilianzishwa na nani? When we talk about New Testament, ni nani alianzisha hiyo agano jipya? Ilianzishwa na nani? New Covenant ilianzishwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Agano jipya ilianzishwa na Yesu. Na ilianzishwaje? Twende kwa maandiko. Nataka tuangalie jinsi ya kutumia damu ya Yesu. Watu siku hizi wametumia njia nyingi, wanachukua maji, wanaombea, wanasema tumeweka damu ya Yesu kwa hiyo maji. Sasa wewe unaoga nayo. Watu siku hizi wanasema wanachukua damu ya Yesu, wanaomba na wanasema ukaoga nayo. Huwa wanatakasa nyumba na hiyo maji kwa sababu damu ya Yesu iko ndani. Wanachukua mafuta hata ya utu, hata ya sabuni, wanasema imekuwa damu ya Yesu mpaka huko kila mahali. Watu wanaamka asubuhi wanajipaka mafuta, hata ni damu ya Yesu. Damu ya Yesu inatumikaje? Inatumikaje? Ndio nataka tuangalie inatumikaje. Wewe ninapoongea na wewe unaitumiaje hiyo damu ya Yesu? Unaielewaje? Na hiyo damu ya Yesu Kristo huwa unaitumiaje? Unaelewa jinsi ya kuitumia ama tu unawinga mambo? Nataka tuangalie na ninaamini Mungu atatusaidia. Luke chapter 22 verse 20. Luka 22 mstari wa 20 unasemaje? Luka 20 mstari wa 20. Kikombe nacho hivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Agano jipya ilianzishwa na Yesu kupitia damu yake iliyomwagika msalabani. Mateso aliyoteseka, ile damu yake iliyomwagika, akiachana na wanafunzi wake. In Matthew chapter 26 verse 6, verse 26, 26, 26 Matthew inasema akachukua mkate akauombea, akaubariki, akasema, twaeni mule, huu ndio mwili wangu. Akarudi akachukua kikombe akakibariki, akasema, twaeni hii kikombe ni agano yangu jipya. Kwa hivyo the New Testament inaanzia hapo. Yesu anaanza kueleza vile anataka watu waingie katika agano. Haleluya! Vile watu angependa watu waelewe, wanajiunganisha kwa damu yake. Agano jipya imeanza. Yesu akasema ya kwamba, akasema kikombe nacho hivyo hivyo baada ya kula, akisema kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Hapo tukaingia katika agano. Nataka tuangalie hiyo damu inafanya nini, kwa sababu wanaitumia kivibaya. Nataka tuangalie, niko na mambo saba, mambo saba damu ya Yesu inafanya.
Na sheria itafanywa kwa sababu kuna yale damu inastahili kufanya. Watu waseme amen. Hebu nimungie mkono naona kama tuko pamoja. Amen. Kuna mambo saba damu ya Yesu inafanya. Number one, forgiveness of our sin, msamaha wa dhambi zetu. Damu ya Yesu tunapoiita ama tunapoililia inatuletea msamaha wa dhambi. That is number one. Na hakuna access ya mambo mengine kama damu ya Yesu Kristo haitakusamea dhambi zako. Ni lazima ukitembea, ukiamka, unasikia ukiwa huru. Kwa sababu gani? Damu ya Yesu Kristo inaleta msamaha wa dhambi kwa maisha yako. Amen. Wakati nimeokoka, wakati umeokoka, unastahili kujua unapo surrender your sins before him na kujiachilia mbele zako, anakusamea kwa damu yake. Hakuna haja kuwa na kumbukumbu ya dhambi zingine ulitenda. Unaambiwa haya makosa, hii laana iliingia na haiwezi kutoka ndani yako mpaka utoe dhabihu. Leo ninapinga mafundisho kama haya. Kwa sababu gani? Kama umeokoka vizuri, damu ya Yesu ilikusafisha, hauwezi kuwa na kumbukumbu tena za dhambi uliyofanya huko ukiwa standard 4, huko ukiwa form 2, na uko na miaka 70 na ukali unakumbushwa kwa sababu kuna dhambi ulitenda ukiwa form 4, ndio inakuandama leo. La hasha, ninapinga mafundisho kama haya na kukuambia hivi, ukishaokoka damu ya Yesu Kristo inakuosha, inakusamea hizo dhambi zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unless uwe hukujiunganisha vizuri na Mungu au kuokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Can you read the word? Ephesians chapter 1 verse 7. Naomba watu watanisomea. Colossians chapter 1 verse 14, comma verse 20. Ephesians chapter 2 verse 7, comma chapter 3 verse 8. Nitarudia kama kuna mtu ameacha. Ephesians chapter 1 verse 7, Colossians chapter 1 verse 14 and verse 20, comma Ephesians chapter 2 verse 7, comma Ephesians chapter 3 verse 8. Amen.
Amen.
Hiyo yote inaongea juu ya forgiveness of our sin, msamaha wa dhambi zetu. Na ningependa tusome, ningependa nisomewe. Amen. Yes, mic please.
Ephesians 1 verse 7. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake.
Katika yeye huyo. Hebu endelea kidogo, hebu soma tena.
Katika yeye huyo
Katika yeye huyo Yesu Kristo,
kwa damu yake
kwa damu yake
tunao ukombozi wetu,
tunao ukombozi wetu,
msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake.
msamaha wa dhambi Sawasawa na wingi wa neema yake. Si kwa sababu ya matendo mema yetu, si kwa sababu ulitoa dhabihu nyingi, si kwa sababu ulijenga kanisa, si kwa sababu unasaidia mayatima ndiyo sababu ukasamehewa dhambi. Hapana, ni kwa sababu ya neema yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani alikupenda bure. Ah, sio sema amen.
Amen.
Na damu yake Yesu Kristo inatuletea msamaha wa dhambi. Ninasema damu ya Yesu Kristo iliyomwangika msalabani, iliyomwangika Kalvari, iliyotoka kichwani, iliyotoka mabuni, inaleta msamaha wa dhambi. Sema amen. Tukitembea tunatembea tukiwa na ujasiri ya kwamba nilikuwa mwenye dhambi.
Nimesamewa, nimesamewa kwa damu ya Yesu Kristo. Sio sema amen. Amen. Hebu nisomee kitabu kingine. Colossians 1:14.
Colossians 1. Ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Yaani katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Si kwa sababu, naomba unielewe, halo, si kwa sababu ya kwenda kuleta ng'ombe yako nyumbani kuleta hapa kanisani, si kwa sababu kwenda kuchukua mbuzi yako kubwa kuleta kanisani ndiyo utasamehewa dhambi. La hasha, damu ya Yesu Kristo iliyomwagika ndiyo inaosha watu dhambi, ndiyo inasamea dhambi. Watu waseme amen. Usidanganywe na mtu hati kwa sababu hii dhambi zako zaonekana ni kubwa sana, neno lete ng'ombe ndio samehewe hii dhambi. Jameni, mpaka utafute dhambi kubwa, unauliza dhambi aina gani? Nimekutana na watu wengi sana, wametoka makanisa mbalimbali, wametoka kwa mafundisho mapotofu. Watu wanakuja wananiuliza, je, ndio nisamehe dhambi zangu nastahili kutoa dhabihu ya kiwango gani? Hapana, Yesu Kristo alitoa dhabihu inaonena jana, inaonena leo na inaonena milele na milele. Amen. Number 3. No. Yeah. Number 2. Hiyo vitabu vingine utasoma. Number 2. Damu ya Yesu inaleta nini kwako? Damu ya Yesu inaleta nini? Ama inaweza tumikaje? Cleansing or purification from sin. Cleansing or purification from sin. Kututakasa dhambi. Pale inatusamea, hapa inatutakasa. Damu ya Yesu inaleta utakaso. Damu ya Yesu inaleta utakaso. Na wakati tunaitumia mahali, kama tunaomba itakase, lazima itakase. Amen. Damu ya Yesu Kristo inaleta ukombozi. Namba 2, inaleta utakaso. Naona wawili wanalala. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu Kristo inaleta utakaso. First John chapter 1 verse 7. First John chapter 1 verse 7. Hebrews chapter 9 verse 14. Revelation chapter 1 verse 5, comma na chapter 7 verse 14. Naenda haraka. Naenda haraka sana. Aya, narudia tena. First John chapter 1 verse 7. Hebrews chapter 9 verse 14. Revelation chapter 1 verse 5 and chapter 7 verse 14. The blood of Jesus cleanses and purifies our sin. Inatutakasa kabisa. Hebu tusome hiyo kitabu First John.
First John 1:7. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru,
Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru.
twashirikiana sisi kwa sisi na damu yake Yesu
Twashirikiana sisi kwa sisi kwa damu yake
mwana wake yatusafisha dhambi yote.
Yatusafisha dhambi yote. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nielewe kabisa. Sio simama hapo tu, nataka unisomee tena. Bali tukienenda nuruni, angalia rafiki yako, sio mwangalie. Sio mwangalie. Muulize unaenenda kwa nuru. That is salvation. Ukiokoka unaenenda kwa nataka sauti. Ukiokoka unaenenda kwa nuru. Je, muulize unaenenda kwa nuru? Endelea.
Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, Twashirikiana sisi kwa sisi na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
Yes. Yes. Yatusafisha dhambi yote. Angalia mtu muulize, kuna moja imebaki? Na ilibakiaje? Kwa sababu wakati damu ya Yesu Kristo ilikuja kwako, inastahili kukutakasa dhambi yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama uliokoka, kabla hujaoa ama kabla hujaolewa, na ukaolewa vizuri na ukaoa na ukatakasika, imetokeaje? Kama uliokoka, imetokeaje ikawa dhambi uliotenda kabla hujaolewa zinaweza kuongea maishani mwako? Kwa nini? Ni kwa sababu gani? Halo, ni kwa sababu hauenendi kwa nuru. Shetani anatafuta the access, anatafuta njia, na kama kuna kamanya ya dhambi, kama tunaenenda kwa nuru, twashirikiana na yeye katika damu yake inayotutakasa kabisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile shida tulio nayo watu ni kwa sababu watu hawataki kuenenda katika nuru. Wanapatia shetani nafasi ya kuingilia maisha yao, kuingilia nyumba zao, kuingilia watoto wao, kwa sababu watu hawataki kuenenda katika nuru. Wako na milango ambao wamefungua, shetani anatumia. Angalia mtu muulize, milango yote wamefunga ama kuna ingine iko wazi? Yesu akiingia akianza kutakasa, damu yake ikianza kutakasa, inafunga kila milango yote adui anaweza tumia, lakini watu wanafungua hiyo milango, wanapatia shetani nafasi ya kuingia. Kaa, tembea katika nuru na milango yote ifungike ya adui kutumia. Hebu nisomee mstari wa pili.
Hebrews
Hebrews 9:14.
9:14. Basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Hebu rudia tena. Hii mstari mzito. Nataka usikize vile unaweza tumia damu ya Yesu Kristo.
Basi si zaidi damu yake Kristo,
Basi ni dhahiri damu yake Kristo. Basi ni dhahiri, basi ni dhahiri damu yake Yesu Kristo.
Ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu
Alijitoa nafsi yake kwa Mungu
kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu,
Itusafishe dhamira zetu na matendo mafu,
mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Amen. Namaliza. Nataka niseme hivi. Hii damu ya Yesu Kristo inatusafisha na matendo mafu, inatusafisha dhamira zetu. Nilikuwa naomba na mtu mmoja siku moja ambaye dada alikuwa ameokoka, amekaa miaka mingi anahubiri, lakini akaenda akakutana na mtu akamwambia, unajua shetani yuko kuleta majaribu. Akaambiwa kama kuna dhambi ulitenda kitambo ndio inaanza kukuharibu. Na dada ameokoka vizuri, amekaa vizuri katika wokovu, lakini akaingia kwa mafundisho mapotofu. Akaambiwa biashara zako naona zinaporomoka. Aliokoka vizuri, akawa na mabiashara mengi, akawa mtu ambaye ako na business kubwa sana na kubwa sana ambazo ziko na pesa. Ilipoanza kucollapse, akaenda kwa mtu akamwambia, ninaona kuna mambo ambayo labda hujatakasika. Sasa akafundishwa mpaka akaanza kuhukumika, dhamira zake zikaanza kumhukumu, akauzua fear, akawa akitembea kuna uoga. Akaambia biashara zako, akaulizwa kuna dhambi ulitenda, akasema mimi tangu niokoke mimi sitendi dhambi, natembea na Yesu. Akaambiwa na huko kitambo kabla hujaokoka, akamwambia kweli, nakumbuka kuna mambo nilitenda ambayo naonaga iko na shida, nilitenda, lakini sasa damu ilimtakasa na akatoka kwa dhamira na akawa anatembea kwa nuru. Sasa alipokuja Nitoe dhabihu. Kwa sababu gani? Ni mtu ako na wajukuu, akaniambia nilipokuwa form 2 nilikuwa na rafiki na kijana na akanitia mimba, na ile mimba tukatoa akiwa form 2, hata hakuwa ameokoka, akiwa form 2 ndiye alipata mimba na akatoa. Sasa ni mtu ako na wajukuu, anaambiwa, akaambiwa hiyo dhambi, hiyo mimba uliotoa ndiyo imekuja, hiyo dhambi uliyotenda ndiyo imekuja mpaka inaharibu business yako. Hiyo ninaipinga kabisa, ya kwamba tukiokoka Yesu Kristo anatutakasa na tunaenenda nuruni. Tunaenenda kwa nuru. Gusa mtu mwambie tunaenda kwa nuru, na damu ya Yesu Kristo inatutabisha na inatutakasa kabisa. Sema amen. Labda wewe kuokoka vizuri na kumpatia Yesu nafasi. Tukiokoka tukitakasika, turudi kwa dhambi tena. Biblia inasema ya kwamba ni kama nguruwe inayooshwa na inarudi tena kwa matope, ni kama mbwa inayotapika na inarudia inatapika na inarudia hiyo matapiko inakula. Inatuambia tunaporudia dhambi ni kama mbwa, unafananishwa na mbwa unaporudia dhambi, ya kwamba unafananishwa na mbwa anayetapika na anarudia matapiko yake. Lakini Biblia inaendelea inasema unapofanya hivyo ni kama kumrudisha Yesu msalabani, na atarudi tena. Mpendo, ukiokoka ukisafika, ni lazima utembee kwa nuru na utembee ukiwa umetakasika sasa na hata milele. Amen. Amen. Hebu nisomee Revelation 1:5.
Tena zitoka,
Revelation 1:5.
Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa, na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake.
Hebu rudia tena.
Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu,
Ehe. Shahidi aliye mwaminifu,
mzaliwa wa kwanza waliokufa,
mzaliwa wa kwanza wa waliokufa.
na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu
Ehe. Yeye anayetuosha dhambi zetu
katika damu yake.
kwa damu yake. Wapendwa, damu ya Yesu Kristo inatusafisha, inatutakasa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema jambo la kwanza, damu ya Yesu inaleta msamaha wa dhambi. Namba 2, inakutakasa. Tunaenda namba 3. Namba 3, damu ya Yesu inaleta nini? Redemption and freedom. Redemption and freedom. Ukombozi na uhuru. Damu ya Yesu ikija kwako inaleta ukombozi na uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nimungie mkono nikwambie kitu. Kuna aina mbili za ndege. Naomba nisikize. Kuna aina mbili za ndege. Kuna kuku ya kienyeji na kuna kuku ya grade. Hizo kuku ukiwa umefunga mahali pamoja, ukuje ufungue mlango hivi, kuku ya kienyeji inaruka inafika pale na unasikia kwa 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 na inaenda, kumaanisha iko huru. Lakini ya grade inabaki pale tu ikianyanya. Yesu Kristo akikuja, hey, anakukomboa na unakuwa huru kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa huru. Kuna watu wanaokoka na wanasamehewa dhambi na wanatakaswa dhambi, lakini wangali wanaishi maisha ya kuwa hawako huru. Musa, mtu muulize, wewe uko huru? Siongee na mtu muulize, wewe uko huru? Yaani watu wanatembea Ikifunguliwa inajua kana kwamba inamaliza mindset, inajua imefunguliwa. Na wewe ukiokoka na ukifunguliwa na ukitakaswa, lazima utembee ukiwa huru, huru kabisa. Piga Yesu makofi mazuri. Ukitembea unatembea ukiwa huru, huru kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee mstari mwingine. Haleluya. Tukiimba hakuna mtu anaweza lala. First Peter chapter 1 verse 18 to 19. First Peter, First Peter. Hallelujah. Damu ya Yesu inaleta nini? First Peter, First Peter chapter 1 verse 18, verse 18 to 19 inasema, nanyi mwafahamu kwamba mulikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. 19, bali kwa damu ya dhamana kama ya mwanakondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Yesu Kristo. Mtu aseme amen. Yeah, hallelujah. Damu ya Yesu Kristo inaleta ukombozi na uhuru. Gusa mtu mwambie ukombozi na uhuru. Yes. Inasema, nanyi mwafahamu kwamba mulikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa. Mienendo ambayo tumekuwa nayo isiyofaa, isiyostahili, si kwa sababu tulitoa fedha ama dhahabu. Haleluya! Si kwa sababu tulitoa vitu vizuri. Jamani, kama ukombozi, kama kuwekwa huru kungekuwa ni kutoa fedha, watu wangenunua. Kuna watu mabilionaires, masikini wangeenda wapi? Lakini kwa sababu ya neema ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, anatukomboa bure, si kwa sababu ya fedha, si kwa sababu ya dhahabu, si kwa sababu tumenunua vitu. Hapana, ni kwa damu ya Yesu Kristo ndio tunatembea tukiwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Halo, sio nipungie mkono nijue kama tuko pamoja. Ndio sababu tunatembea kwa sababu niko huru. Ndio tunasimama tunasema, tunasimama juu ya kila nguvu za giza, kila utawala wote tunaushika mateka, tunauleta chini ya nyayo zetu. Kwa sababu gani? Niko huru mimi. Ninapofunga mapepo, ninapofunga kila roho, niko huru, siogopi. Unaogopa kwa sababu hauko huru, hautawekwa huru. Wekwa huru na utatembea ukiwa huru. Amen. Nilikuwa nafikiri utaongezea makofi. Sijui kama umepata mstari. Naomba uelewe leo. Wakati unaambiwa ulete dhabihu ndio takasike. Naomba uingie ujue vizuri. Inasema, nanyi mwafahamu. Angalia mtu muulize, wewe unafahamu kweli? Unafahamu kweli? Yeah. Unalaumiwa kwa sababu hufahamu, haujui. Nanyi mwafahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa. 19, mbali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na ila, asiye na ila, asiye na waa, yaani damu ya Yesu Kristo. Hey, hallelujah. Hiyo ndio inatuletea the blood of Jesus bring redemption and freedom in our life. Tunatembea tukiwa huru.
Bring redemption and freedom in our life, freedom to our children, freedom to our business. We walk tukiwa free. Amen. Leo nataka uapply hiyo damu ya Yesu uone vile inafanya. As you surrender yourself before Jesus. Yesu anaweza, ndio kazi yake. Hakuna mtu alimuita, alitoka mbinguni akiwa mzima, akakufa kwa sababu ya maisha yangu, akakufa kwa sababu ya wewe. Hey, akajitoa damu yake imwagike, ndio uwe huru na utembee ukiwa huru kabisa. Hallelujah. Number 4, damu ya Yesu inaleta nini? Number 4, reconciliation, reconcile peace with God. Reconcile peace with God, kutupatanisha kuwa na amani na Mungu. Hiyo damu ya Yesu Kristo inaleta upatanishi. Hawezi kulala hata kama uko wapi, huwezi kulala ukiwa unasikiza hii neno. Damu ya Yesu inaleta upatanishi, inaleta upatanishi na amani. Upatanishi, kuwa na amani na Mungu wetu. Yaani kama vile mtoto mdogo anapokuja kwa mamake, anakuwa na amani ya kwamba mzazi wake atamsaidia. Yaani kuna kitu kimoja ambacho napendanga, kuku. Kuku naona baada ya kutagua vifaranga vyake, wale vifaranga wanatembeanga, wanakuja wanaingia kwa mabawa na wanaingia pale wakiwa huru, wako na upatanishi na baba yao, wako na upatanishi na mama yao. Je, na sisi damu ya Yesu Kristo inaleta upatanishi. Naomba angalia mtu muulize, ukitembea unaonanga wewe uko na upatanishi katikati ya Mungu kweli? Unaona kuna upatanishi? Wakati tulikuwa tumetupwa, wakati tulikuwa tuna maana, damu ya Yesu Kristo ikaleta upatanishi katikati ya sisi na Mungu. Amen. Hebu tusome maandiko. Hallelujah. Glory to Jesus. Nasema glory to Jesus. Leviticus chapter 17 verse 11. Colossians chapter 1 verse 20. Narudia. Leviticus chapter 17. Leviticus chapter 17. Hallelujah. Leviticus chapter 17 verse 11. Colossians chapter 1 verse 20. Ephesians chapter 1 verse 10. Ephesians chapter 1 verse 10, comma, chapter 2 verse 13 and 16. Hiyo yote inaongea upatanishi. Hebu tusome hiyo Leviticus chapter 17 verse 11 inasema, kwa kuwa uhai wa mwili ukatika hiyo damu, nami nimewapa nyinyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Kwa hiyo ni hiyo damu ifanyao upatanisho kwa sababu ya nafsi. Amen. Hapa New Testament inaongea vile Musa alichukua damu ya kondoo baada ya akawapaka watu, akasema nimewapatanisha na madhabahu, nimewapatanisha, mmesamehewa dhambi. Je, hiyo ilikuwa ni Old Testament. Musa akatumia damu ya kondoo kupatanisha watu. New Testament nayo inasemaje? Nisome
Colossians 1:20.
Colossians 1:20.
Na kwa yeye kuvipatanisha vitu Yote na nafsi
Ah, hebu sikiza.
na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake,
Na kwa yeye alivipatanisha vitu vyote kwa nafsi yake,
nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake.
akija kufanya amani na damu ya msalaba wake.
Kwa yeye
Hebu rudia tena.
Na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu yake ya msalaba.
Na kwa yeye alivipatanisha vitu vyote, alivipatanisha vitu vyote. Wewe umebaki. Alipokuwa anafanya upatanishi katikati ya yeye na Mungu, ulibaki wapi? Halo? Labda ulibaki kwa sababu wewe unaenenda katika giza, hauenendi katika nuru. Wakati alipokuwa anafanya upatanishi, reconciliation. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hebu nisome hii nayo inasema. Hebu nisome hii 1 Ephesians 1:10. Ephesians 1:10. Alafu nisomee tu. 1:10 inasema, yaani kuleta madaraka ya wakati. Ephesians 1:10. Yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu. Mkamilifu atavijumulisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. Naam, katika huyo akavijumulisha vitu vya mbinguni na vya duniani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Akavipatanisha pamoja. Hebu nisomee hiyo ingine ya mwisho, chapter 2.
Chapter 2:13.
Chapter 2 verse 13 and 16.
Na ninyi mliokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu.
Ah,
Na ninyi mliokuwa mmekufa,
tuko pamoja? Angalia rafiki yako. Na nyinyi mliokuwa, na nyinyi mliokuwa
mmekufa, mmekufa
kwa sababu ya
kwa sababu ya makosa yenu
kwa sababu ya makosa yenu
na kutokutahiriwa kwa mwili wenu,
na kutotahiriwa kwa miili yenu ama kwa moyo wako,
aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote
akija kutusamea makosa yote akatupatanisha.
yote,
16.
Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake,
Akija kufuta ile hati iliyokuwa imeandikwa pale msalabani, aliyafuta yote. Amen.
Amen.
Haleluya. Hebu inua mikono yako kila mtu sema haleluya. Nipungie mkono kila mtu, hey. Haleluya. Pale kwa msalaba alifanya upatanishi wa vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Devil is a liar. Anayekudanganya unaishi ukiwa intimidated, ukiwa hauko huru, unatembea ukiwa kana kwamba ungali unasikia umevinyiliwa. Kama ulitakaswa na ukaoshwa na Yesu Kristo na akakufanya upatanishi, hauko tena kwa makosa. Number 5. Nimesema niko na mambo saba. Number 5. Damu ya Yesu inaleta nini? Hapa hakuna mahali damu ya Yesu tumesikia ikisema ikatakata vitu. Wewe, hakuna mahali nimesikia damu ya Yesu inakatakata vitu, inavunja vunja vitu, damu ya Yesu inachoma vitu. Sijaisikia, hakuna. Sijui hayo mafundisho ya damu ya Yesu inachoma, inatakataka, inakatakata, inatoka wapi? Nimesema kwa kutojua. Number 5, damu ya Yesu inaleta justification or protection. Justification or protection. Ulinzi. Damu ya Yesu tunapoitumia inaleta ulinzi. Damu ya Yesu iliyomwagika inaleta ulinzi kwetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Romans chapter 5 verse 9, comma Ephesians chapter 12 verse 13. Damu ya Yesu inaleta ulinzi kwetu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu tusome tuone.
Romans 5:9. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye.
Eh?
Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye.
Basi tukija fanya nini?
Tukiisha kuhesabiwa haki
Tukija hesabiwa haki, tumefanya nini?
katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye.
Eh? Tunaokolewa kwa ghadhabu. Tuko na ulinzi mkubwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na ulinzi mkubwa. Wapendwa, damu ya Yesu Kristo inaleta ulinzi. Ephesians, naona nimekosea kidogo, I'm sorry. Damu ya Yesu inaleta ulinzi kwetu, inaleta ulinzi kwa watoto wetu, inaleta ulinzi tunapotoka na tunaporudi, inaleta ulinzi tukilala na tukiamuka. Hatuna haja ya kutumia mailizi, hatuna haja kupatiwa ilizi kubwa. Hey! Hakuna haja ya kutumia kuku nyeusi ikae kwa nyumba. Hakuna haja ya kuchukua ilizi kubwa weke kwa mlango. Damu ya Yesu Kristo ni tosha. Inua mikono, sema damu ya Yesu ni tosha. Inua mikono, sema damu ya Yesu ni tosha juu ya watoto wangu, juu ya maisha yangu, juu ya mimi ninapotoka na porudi. Damu ya Yesu ni tosha kunilinda. Haleluya! Piga Yesu makofi mazuri. Wanapotumia ilizi, sisi tunatumia damu ya Yesu Kristo kutufunika. Wanapotumia damu ya ng'ombe na ya kuku nyeusi, sisi tuna damu ambayo haina mawaa. Hii inatulinda daima, hii inatulinda kila wakati. Piga Yesu makofi mazuri kabisa. Number 6. Number 6. Damu ya Yesu inaleta victory over the enemy. Hii ni mzuri. Damu ya Yesu Kristo, it brings victory over the enemy. Inaleta ushindi juu ya adui zetu. Anawainuke. Damu ya Yesu Kristo inatupatia victory. Sionguze mtu mwambie damu ya Yesu Kristo inaleta ushindi. Ndio maana tunatembea. Halo? Nipungie mkono tupatane. Watu wanasema Mombasa, watu wanasema Mombasa kuingia ni vigumu. Naomba nisikie. Watu wanasema kuingia Mombasa ni vigumu, kuingia Mombasa ni rahisi, kutoka ni vigumu. Tutaingia kwa urahisi, tutatoka kwa urahisi. Kwa sababu gani? Damu ya Yesu Kristo inatulinda. Nisikie ina Ibrahim. Wale ambao wanakaa mateka, wanaingia wanakosa kutoka, ni kwa sababu gani? Waliingia na wako mateka ya shetani. Sisi tuko huru, huru kabisa ndani ya Yesu Kristo, na tunalindwa na hiyo damu daima. Pigia Yesu makofi mazuri. Ninasikia watu wanapepwa na uteo. Nisikize vizuri. Nasikia watu wanapepwa na uteo, wanapeperushwa, wanapitishwa baharini, wanapitishwa usiku wakiwa wamepepwa na uteo. Wale wanaopepwa na uteo ni wale ambao wako katika ulinzi wa damu ya Yesu Kristo. Wale tuko na ulinzi wa damu ya Yesu Kristo, hatuwezi tukapepwa na uteo. Hatuwezi tukapepwa na uteo, na hatutapepwa. Wala watoto wetu watapepwa, wala wazee wetu watapepwa. Kwa sababu gani? Damu ya Yesu Kristo inaleta ulinzi juu yako, inaleta ulinzi utokapo na urudipo, inaleta ulinzi ulalapo na uamkapo. Pigia Yesu makofi mazuri. Ninaambiwa vitu vya kutichatisha, nasikianga vitu vya kutichatisha. Hata ukiingia Mombasa, kuingia ni rahisi, kutoka ni vigumu. Nani nitatoka? Nani tutatoka? Kwa sababu gani? Hatuko katika utumwa.
Sisi tuko huru, huru kabisa ndani ya Yesu, na damu ya Yesu inatulinda. Siku moja nikaona jamaa anatangazwa katika vituo vyote vya matangazo, vyatangaza jamaa amekutwa katikati ya bahari, amewekwa pale kwenye mnara hapo juu. Watu wanashindwa aliingiaje. Utapepwa kwa sababu unakaa kupepwa. Hata watu wanapandishwa kwa minazi juu, unapandishwa kwa sababu unakaa kupandishwa. Sisi tuko ndani ya Yesu Kristo, tuko ndani ya damu ya Yesu Kristo inatulinda. Inua mikono, sema damu ya Yesu inalinda mimi. Hey. Hatuogopi majini ya Mombasa, hatuogopi masimba hongo ya Mombasa, hatuogopi wachawi wa Mombasa. Tumelindwa na damu ya Yesu Kristo. Hatutaogopa. We will not fear anything. We will conquer them in the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Can we read the word? Kila kitu I will give you. It brings victory over the enemies. Revelation chapter 12. Revelation chapter 12, verse 11. Revelation chapter 12, verse 11. Damu ya Yesu inaleta nini?
Chapter 12, 11.
Chapter 12.
Na wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Wewe tuko pamoja? Wakafanya nini?
Wakamshinda.
Wakafanya nini?
Wakamshinda.
Nani? Adui. Wakamshinda nani?
Adui.
Wewe adui yako ni nani? Adui ya watoto wako ni nani? Adui ya nyumba yako ni nani? Adui ya biashara yako ni nani? Adui ya mita yako ni nani? Adui wa afya yako ni nani? Wakamshinda. Hebu nisome.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kamwe.
Amen. Damu ya Yesu Kristo inatuletea ushindi. Wakamshinda adui. We will conquer him. Tutamshinda. Alo. Tutamshinda hata kama anainuka na pembe saba. Hata kama anainuka na pembe saba, hata kama anakuja na mikia saba, tutamshinda kwa damu ya Yesu Kristo. Tingiza mtu mwambie tutamshinda. Tingiza mwingine mwambie tutamshinda huyo. Tutamshinda kwa damu ya Yesu Kristo. We will conquer him. My God. Hallelujah. Ah, ninapenda hii makatala basira. Ya, rika ya boselebe. Tutamshinda kwa damu ya Yesu Kristo. Tutamshinda huyo adui. Tutashinda huyo chawi. Tutashinda huo roho. Tutashinda hiyo mailizi kwa damu ya Yesu. Sioni kama leo naweza baki kwa shida wewe. Unless ukose kujua how to apply. Amen. Unless ukose kuelewa jinsi ya kutumia damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakamshinda shetani, wakamshinda huyo enemy kwa damu ya Yesu Kristo na ushuhuda wa midomo yao. Watu hawapendi kushuhudia Yesu. Watu hawapendi kushuhudia. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawapendi kushuhudia vile damu ya Yesu inafanya. Nimetembea maeneo mengi, nikaona, nakumbuka vile nilienda crusade Kisii. Sio sawa. Vile nilienda crusade Kisii. Na nikiwa nahubiri, kuku ikatoka kule nyeusi, ikakuja mbio. Ikakuja ikakimbia, ikataka kuniingia katikati ya miguu. Nikasema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ishindwe. Ikatoka hivi, nikaenda kuingia kwa gari. Hapo gari tulikuwa tumewekelea vyombo. Basi, kuingia kwa siku vyombo vyote vikaungua. Hiyo inamaanisha, inamaanisha kama ingenigusa, kama nilikuwa sina ulinzi.
Nyumba mmekuwa ndio niliyokuwa. Tutashinda kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakumbuka pia 2002 tulipokuwa na crusade Makueni, mahali panaitwa Kalamba. Tukihubiri, nilipokuwa nahubiri mshawi mmoja alikuwa anaitwa Chumbesa, siwezi sahau. Chumbesa akapeana shilingi 50 niletewe. Nilipokuwa nahubiri, mtoto akakuja mbio, akaja akanipa 50. Nilipokuwa naipokea nikasikia ujasiri uko ndani. Nikachukua nikasalimia yule mtoto nikamwambia, kimbia umwambie aliyekupatia nimeipokea kwa jina la Yesu. Nenda msalimie. Mtoto akakimbia akaenda akakuta munganga Chumbesa. Akamsalimia akamwambia pasta amechukua sadaka. Akaanguka chini. Mimi nilikuwa pale nahubiri naombea watu. Nikasikia nikaitwa nikaambiwa nenda. Kuna mahali unaitwa, nikaenda nikakuta nyumba kubwa, watu wameketi huko, mganga mkubwa. Watu wameketi huko. Yaani mganga wao ameanguka. Nikaingia, nikaambiwa njoo, nikamkuta ameanguka pale chini. Pesa alipokuwa ametuma kilikili, mimi niko na ulinzi wa kutosha wa damu ya Yesu Kristo, na nikamshinda adui kwa damu ya Yesu. Na kwa sababu nilikuwa nimezungukwa na damu ya Yesu Kristo, alipotuma pesa zake, alipotuma nguvu zake, zikamrudia. Ninaongea na mtu anayenisikia, inua mikono yako. Ninaongea na wewe unayenisikia, yale ambayo unaotumiwa kwa damu ya Yesu Kristo, tutairudisha kwa wao, tutairudisha kwa wao, tutairudisha kwa wao. Yale wanaotuma kwako, yale wanakusudia itendeke kwako, itendeke kwa watoto wako, itarudi kwake, itarudi kwa watoto wake, itarudi kwa maisha yake. Yale wanaotumia haitakupata wewe. Hii naipenda. When I speak about the blood, I know who am I. Hallelujah. When I walk according to the word of God, yeah, nikiwa ndani ya damu ya Yesu, ninajua mimi ni nani. Hallelujah. Amen. Hata sina mwingine. Wakamshinda kwa. Angalia rafiki yako muulize, unajua kutumia damu? Hapa si kwa ujuzi uko nao. Hello? Can I make a correction? Kwa sababu naomba naruka sana makata baba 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 baba. Hautamshinda shetani kwa sababu ya kuongea na Luka. Hautamshinda na shetani kwa sababu unajua mistari mingi. Utamshinda kwa damu ya Yesu Kristo. Utamshinda kwa damu ya Yesu Kristo. Watoto wako watatembea ukiwa huru, na hata wewe utatembea ukiwa huru. Kanisa itakuwa huru kwa sababu damu ya Yesu Kristo ndiyo inatulinda daima. Number 7 ambayo ni ya mwisho. Number 7. Number 7. Hallelujah. Oh. Nimempata aliye. Hallelujah. Nimempata jemedari wa vita, naye ni Yesu Simba wa Yuda. Nimempata jemedari wa vita, naye ni Yesu Simba wa Yuda. Tumempata jemedari wa vita, naye ni Yesu Simba wa Yuda. Nimempata jemedari wa vita, naye ni Yesu Simba wa Yuda. Two, two. Simba wa Yuda. Tumempata asiyeshindwa, naye ni Yesu Simba wa Yuda. Two, two, two.
Yesu Simba wa Yuda. Number 7, the blood of Jesus gives us access to God. Gives us access to God. Kutupatia kumkaribia Mungu kwa ujasiri. Damu ya Yesu Kristo inatupatia access ya kumkaribia Mungu kwa ujasiri. Hello. Damu ya Yesu Kristo inatupatia access, ujasiri wa kumkaribia Mungu na ujasiri. Tunamkaribia Mungu bila kuhukumika. Tunamkaribia Mungu tukileta haja zetu. Zamani zile in the Old Testament, Biblia inasema ya kwamba mtu akitaka kumkaribia Mungu alikuwa analeta ng'ombe yake, anawekelea mikono yake juu ya hiyo ng'ombe ndiye kupatia access ya kukaribia mbele za Mungu. In New Testament hatuwekelei mikono kwa ng'ombe wala kondoo. Yesu Kristo damu yake iliyomwagika inatupatia access. Hey! Hallelujah. Sasa tunaweza kusongea mbele za Mungu kwa ujasiri. Tunaweza kuongelea mbele za Mungu. Tunaweza kuleta mahitaji yetu mbele za Mungu. Tunaweza tukakaribia Mungu. Yes, please. Tunaweza kukaribia Mungu kwa ujasiri. Tunaweza kukaribia Mungu kwa ujasiri. Tunaweza kusongeza mahitaji yetu kwa ujasiri, maana kuna damu ya Yesu. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Naomba wale walio katika nyumba, can you do some few revision kidogo? Nione kama umeshika. Nataka nione kama umeshika. Number 1. Namaliza sasa. Number 1. Damu ya Yesu inaleta nini? Msamaha wa dhambi. Inaleta nini? Damu ya Yesu inaleta nini? Kwa hivyo tunaposongea mbele za Mungu, lazima damu ya Yesu Kristo iwe imekuosha na imeleta msamaha wa dhambi ndani yako. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Damu ya Yesu Kristo inaleta msamaha wa dhambi. Namba 2, inaleta utakaso. Inaleta nini? Utakaso. Namba 3, inaleta ukombozi. Inaleta nini? Ukombozi na uhuru. Namba 4, inaleta upatanishi na amani na Mungu wetu. Namba 5, inaleta nini? Ulinzi. Namba 6, inaleta nini? Ushindi kati ya maadui yetu. Namba 7, inaleta nini? Yes, access on our God. Amen. Inatupatia kumkaribia Mungu kwa ujasiri. Wale ambao wanaelewa na wameelewa, sio simame kwa miguu yako, tukaribie mbele za Mungu wetu kwa ujasiri. Tumuite Mungu wetu maana tumetakaswa. Tukaribie mbele za Mungu maana tumewekwa huru kabisa, tumewekwa huru kabisa, tumesamehewa dhambi. Tunaenda mbele za Bwana maana sisi hatuko wafungwa tena. Hallelujah.